Bana, kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu zaidi kuweza kupita kufuatia Wasafi Festival kuweza kupoa kidogo toka pale ambapo waliweza kutumbuiza katika mkoa wa Mwanza. Sasa hivi sasa ni zamu ya makao makuu ya nchi pande za Dodoma, wenyewe wanakuambia Dodoma, mji fulani ambao hivi sasa umekuwa ni mkubwa kibiashara na watu wengi wamekuwa wakiweka makazi yao pale, hata katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea pale zimekuwa zikifanyika kwa ukubwa wa aina yake. Sasa ndio hivyo tena, ni zamu ya wana Dodoma kuweza kuenjoy lile bata la Wasafi Festival mwaka huu 2023, ambapo Desemba 2 watakiwasha pale, huku listi kama kawaida zaidi ya wasanii 20 kukiwakilisha ndani ya Wasafi Festival mwaka 2023. Stori kubwa zaidi ni kuweza kumuona dogo Dvoice akiwa katika jukwaa la Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kuperform, kwa sababu tumeona dogo huyu ameonekana katika albamu yake mpya kabisa inayokwenda kwa jina la The Swahili Kid, albamu ambayo imebeba ngoma 10 za aina tofauti tofauti, huku kukiwa na ngoma za singeli ama piano, lakini vile vile bongo flavor. Hivi sasa ni zamu ya wana Dodoma kuweza kuenjoy show nzima ya Wasafi Festival mwaka huu 2023, ambapo kimya kilitawala kwa muda mrefu, huku watu wengi labda wakiamini huenda Wasafi Festival imekwisha isha, na kumbe ilikuwa ni plani ya kuweza kumtambulisha kwanza msanii mpya ndani ya WCB Wasafi, ndipo tena waweze kuendelea na show nyingine katika Wasafi Festival, ambapo raundi hii imeangukia katika mkoa wa Dodoma. Watu wengi wamekuwa na hisia tofauti tofauti juu ya show hii kubwa kabisa ndani ya mkoa wa Dodoma, kwa sababu tunaona kwamba hapo nyuma wasanii walipitia mambo mbalimbali, ambapo tumeona kwamba Whozu na Billnass pamoja na Mbosso waliweza kufungiwa na baadaye adhabu yao kuweza kupunguzwa, kwamba kile kifungo ambacho walikuwa wamefungiwa kutojishughulisha na shughuli za kimuziki na kuweza kulipa faini, basi waliachiwa faini peke yake, huku kile kifungo cha kutojishughulisha na shughuli za kimuziki kuweza kutenguliwa. Na raundi hii huenda wakaja na surprise kubwa kwa wana Dodoma, kwa sababu katika moja ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiviangalia ni eneo la Dodoma, kwa sababu ni moja kati ya majiji ambayo yamekuwa kibiashara kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tukiangalia kwamba serikali hivi sasa imehamia pale Dodoma kama makao makuu ya kirasmi. Dodoma Wasafi Festival itafanyika pande za Chinangali Park Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023, huku kama kawaida kiingilio kikiwa ni shilingi 10,000 na ukinunua kupitia Airtel Money ni shilingi 8,000. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi Media wenyewe wameweza kuposti bango la Wasafi Festival la Dodoma kwa kuandika kama ifuatavyo, na hapa na nukuu: Dodoma, kivumbi cha Wasafi Festival 2023 kipo hapo Desemba 2. Ni zamu ya makao makuu ya nchi 104.1 ya Dodoma kushuhudia kile kivumbi cha burudani Wasafi Festival 2023. Ni Desemba 2 ndani ya Chinangali Park kwa kiingilio cha shilingi 10,000 na shilingi 8,000 ukilipia kwa Airtel Money. Dodoma hii imeenda. Wamekuwa na misemo yao mbalimbali wamekuwa wakiitumia kwenye Wasafi hii Festival mwaka huu 2023, ambapo katika moja ya msemo maarufu kabisa ni msemo wa hii imeenda. Tumeona Mota Usanya, lakini vile vile Mchaga OG wamekuwa wakitumia msemo huu wa hii imeenda, kwa sababu ni msemo ambao unaibua hisia za mashabiki wengi zaidi hapa nchini Tanzania wa muziki, hasa hasa wale ambao wanaifuatilia Wasafi Festival mwaka huu 2023. Kama kawaida, timu nzima ya Wasafi ikiongozwa na Diamond Platnumz ambaye ni CEO watahusika kwenye uongozi wa show ya Dodoma, show ambayo inatarajiwa kuwa kubwa sana, huku watu wengi walikuwa na surprise kubwa sana kuweza kumuona Dogo Founder TZ akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaperform katika moja ya tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu toka imeanza pale Mtwara mwezi wa 9 tarehe 1, lakini hawakuweza kumuona dogo huyu Founder TZ akiwa ana perform. Labda waliweza kusubiri labda kumuona katika mkoa wa Ruvuma, hakuweza kuperform pale Songea, lakini vile vile Ruangwa hakuweza kuperform, maybe ikawa Sumbawanga hakupanda, ikaenda mpaka mkoa wa Mbeya pia hakuweza kupanda Founder TZ, lakini vile vile wakaenda Iringa, labda waliweza kumtegemea kwamba watamuona pale Iringa, dogo hakuweza kupandishwa, lakini vile vile ikaendelea mpaka Kahama, dogo hakuweza kupandishwa. Walipita pale Arusha, dogo hakuweza kuonekana, hadi Mwanza na raundi hii Dodoma. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba dogo huyu yuko wapi, lakini katika moja ya interview ambazo watu wa karibu wa Founder TZ wamekuwa wakizifanya, walisema kuwa kwamba dogo Founder ilibidi apande Mtwara, lakini kutokana na taratibu za hapa na pale, basi ikabidi Babu Tale aweze kumuelekeza dogo kwamba hivi sasa anatakiwa kuweza kuandaa EP yake ambayo aliweza kumwahidi aiandae kwa utulivu kabisa, ili mawe yakija kuanza kuachiwa basi ni mfululizo tu. Lakini tunachofahamu ni kwamba Founder tayari EP yake amekwisha iandaa, labda kinachosubiriwa hivi sasa ni lile swala la muda kuweza kutimia EP kuweza kuachiwa, kwa sababu ana ngoma ambazo zinamsapoti yeye kuweza kuimba katika tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023. Na moja ya ngoma ambayo inamsapoti ni ngoma yake ya Nitatokaje, kwa sababu ngoma hii ni ngoma ambayo imemtengenezea yeye fan base kubwa sana ndani ya nchi, lakini vile vile hata nje ya nchi, kwa sababu watu wengi wamemfahamu Founder kupitia ngoma yake ya Nitatokaje kutokana na vipengele ambavyo ameweza kuviimba mule ndani cha nataka niwe na brand kama Diamond Platnumz. Lakini sio tu kuwa na brand kama Diamond, hata katika harakati zake za kuweza kupambana kimziki, za kusema kuwa atatokaje kimuziki, afanye nini au afanye kiki gani ili iweze kumtoa kimuziki. Na ndivyo ambavyo watu wengi labda wamekuwa na shauku kubwa ya kuweza kumuona star mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni Founder TZ. Majina yake kamili anafahamika kama Bia Mungu Lode kutoka kipande cha Nyarugusu pale Kigoma. Sasa raundi hii bwana ni Dodoma, labda huenda dogo huyu akapewa nafasi kwa sababu tumeona tayari Wasafi walikuwa na project yao ya kuweza kumtambulisha msanii mpya ambaye tumemwona wote ni Dvoice Genie akiwa ametambulishwa katika lebo kubwa kabisa barani Afrika yenye sifa ya kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali. Labda huenda ikawa ndo trip ya Founder TZ kuweza kuonekana kwa sababu tayari Dvoice amekwisha fika mjini na amepokelewa na vibe kubwa kabisa na mashabiki, lakini sio tu mashabiki, hata baadhi ya media pia zimeweza kumpokea vizuri Dvoice Genie kutokana na kipaji chake ambacho amekuwa nacho cha kuweza kuswitch miziki mbalimbali. Sasa tutegemee hata siku moja kuona wakiingia wakali hawa wawili wakiingia kwenye ngoma ya pamoja, kwa sababu wote ni wadogo, lakini wakija ku mix Genie wakiwa wanaimba pamoja, wakutana na producer mkali kama S2Kizzy na Liza, wanaweza wakatoa kitu, kwa sababu tumeona katika moja ya vitu ambavyo huwa vinapendeza sana ni watu wenye umri mdogo wakikutana, damu huwa zinakuwa za moto sana, yani huwa zinachemka kwa wakati mmoja, hivyo ni rahisi zaidi kuweza kuandaa kitu kizuri zaidi kwenye tasnia ya muziki. Sasa sisi kama ZTV tumekuwa hapa kila siku kukuletea taarifa mbalimbali juu ya Wasafi Festival, lakini taarifa nyingine nyingi zaidi kuhusiana na WCB Wasafi, Diamond, stories za mastaa walio trendi. Lakini sio hivyo tu, hata katika harakati nyingine nyingi ambazo za habari tumekuwa tukikuletea. Cha muhimu kabisa ili kuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa mtazamaji, basi nikuombe uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na nikushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV kila siku. Basi nakutakia wakati mzuri mtazamaji, na kuendelea kuangalia video zetu zingine zinazofuata.